Naam, ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa hakikisha tu kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kutana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi leo moja kwa moja kuelekea pale Jangwani, tuna taarifa ambayo inadai kwamba Yanga yapania kupindua meza kibabe Botswana. Ile sare ya 1-1 dhidi ya Rose imewaumiza kinoma. Bwana, hii imeandaliwa na Saboso JR na kusomwa kwako nami Ali Mshana. Habari zilizonazo kwenye dawati letu la michezo zinasema Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga, amesema kwanza kazi kubwa alionayo sasa ni kusaka mpango makini utakaowapa matokeo ugenini. Karata ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa ya Yanga imemalizika kwa mchuano huo kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Township Rollers uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kocha Mwinyi Zahera ameweza kuongea na haya ni yale tu ambayo ameweza kuyazungumza. Sema wachezaji wangu wamefanya makosa ambayo yanarekebishika. Sikupanga kupata sare nyumbani, hasa ukizingatia michuano hii ya kimataifa kila mmoja anajivunia nyumbani. Naendelea kusema kuwa tuna mechi moja mkononi, hiyo ndio tiketi yetu muhimu, ambapo wao wamepata bao nyumbani nasi tunakwenda kufanya kweli, mashabiki mtupe support, aliweza kusema kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera. Lakini Rollers ilipachika bao dakika ya 7 kupitia kwa Phenyo Serameng kabla ya Patrick Sibomana kuweka usawa dakika ya 86 kupitia mkwaju wa penalty uliomshinda mlinda mlango wa Gare Dikago. Mchezo wa marudiano utatarajiwa kuchezwa ama unatarajiwa kuchezwa kati ya Agosti 23 au 25 Botswana. Kikubwa ni kwamba wote ni Watanzania, tuungane, tuache Usimba wala Yanga, twende tukaangalie mpira na kuisapoti timu ya Yanga. Lakini pia Yanga ni kwamba sasa hivi iko kwenye maandalizi makubwa ya kwenda kuwakabili Rollers kwenye mchuano huo utakaopigwa as I said before kwenye tarehe 23. Lakini kikubwa ni kwamba ili uweze kupata taarifa za michezo hakikisha kwamba unapitia hapa Talent Online TV. Kikubwa ni kuhakikisha una subscribe, lakini pia turn on notification. Hii iliandaliwa kwako na Saboso JR na kusoma kwangu Ali Mshana, ama kuletwa kwako nami Ali Mshana. Tukutane kwenye update nyingine, niseme sina la ziada. Ciao and this is how we do. Asante.